Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu huwa yatawalla as-salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawm at-taghab. Amma ba'du, fa usikum wa nafsi bittaqwa Allah subhanahu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukurani kamilifu zisizokuwa na upungufu ndani yake, na kuzitaka sala na salam, rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad, ambaye ndiye qudwatana wa habibana wa habibi rabbina, ndiye mfano wetu, kiigizo chetu, kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa qurrati a'yunina, na kiburudisho cha macho yetu, wa shafi'ina yawm alqiyama, bal ndiye muombezi wetu siku ya Kiyama. Basi haina budi ya kumtakia sala na salamu, lakini pia sala na salamu hizo ziwafikie masahaba zake na watu wa nyumbani kwake, waman tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na kwa Waislamu watakaolazimiana na mwongozo wake hadi siku ya mwisho, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Baada ya hayo, asema Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Al-Ma'idah, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Amesema Allah tabaraka wa taala kuwa leo nimekukamilishieni dini yenu na nikakutimizieni neema zangu, na nikakuridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini. Ama baada ya hayo, fa inna mimma ahdathahu an-nasu fi al-quruni al-mutaakhirati ba'da al-quruni ath-thalathati al-ula al-mufaddala al-ihtifalu biyawmi wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Waislamu ni kwamba baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini na akakamilisha neema zake, lakini pia akairidhia Uislamu huu ndio uwe dini, bimaana iwe ndiyo dini pekee kwetu sisi. Baada ya hapo pamekuja kutokea mambo ambayo kwamba hayakuwa na mfano, mambo ambayo kwamba yameanzishwa baada ya karne tatu tukufu zile ambazo kwamba zimefuatia baada ya mtume kufariki. Amekuja kuanzisha al-ihtifalu biyaumi wiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kusherehekea siku ya mazao ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na biidhnillahi subhanahu mazungumzo yetu yatashimamia na kuzungukia kunako kipengele hichi cha al-ihtifal biyaumi wiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kusherekea siku ya kuzalika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kwamba jambo hilo halikukuwepo wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam, bal katika karne tatu hizo zilizofuatia baada ya kuondoka kwa mtume, baada ya kuiaga mtume dunia sallallahu alayhi wasallam, Ndipo jambo hilo lilikuja kutokea. Wa amma qarnu sahabati wattabi'in wa man jaa ba'dahum, ama ile karne ya masahaba, muda ule wa masahaba baada ya mtume kufariki na wale waliodiriki masahaba wakaishi na masahaba, lakini waliofuatia wao pia, falam yakun ahadun fihi yahtafilu bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam. Uhakika ni kuwa watu hao hakuna hata mmoja katika wao, katika masahaba waliodiriki mtume na wakafa kwa imani hiyo ya Uislamu, lakini pia waliofuatia baada ya mtume kufariki wakawadiriki masahaba, na waliofuatia wale waliowadiriki masahaba pia, hakuna mmoja katika wale ambao kwamba walifanya sherehe kwa siku ya kuzalika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. La sahabatuhu al-abrar, wala masahaba tukufu wale wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wala man jaa ba'dahum min al-ulamai wal-a'immati al-matbu'in al-akhyar, wala wale waliowafuatia masahaba katika ulama, katika wanawachuoni, katika maimamu, wale maimamu wanaofuatika wale, hakuna yoyote kati yao ambao kwamba walisherekea siku ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. La min a'immati alfiqhi, wala katika wale maimamu mafaqih katika dini, ka Abi Hanifa, kama Imam Abu Hanifa wal Imam Malik wa Shafi'i wal Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhim. Hawa maimamu wote haijathibitika kuwa mmoja katika wao alichukua siku ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni siku ya sherehe. Wala min almuhaddithin, wala katika wale maimamu wapokezi wa hadithi, wale waliofanya juhudi zao katika kusahihisha maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kal-Bukhari wa Muslim, mfano katika muhadithina wale wakubwa ambaye kwamba ni al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Katika hawa maimamu wawili hakuna yoyote ambaye kwamba alifahamu na kuelewa na kuchukua kuwa siku ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni siku ya kufanya sherehe. Wa innama uhditha hadha al-ihtifalu al-bid'i fi awakhir al-qarn ar-rabi' al-hijri, lakini uhakika ni kuwa jambo hilo la kuchukua siku ya kuzaliwa kwa mtume kuwa ni sherehe ni jambo ambalo kwamba limeanzishwa katika mwishoni, yani wa karne ya nne, yani mwishoni wa karne ya nne hijiria, ndipo jambo hilo limejitokeza katika dini ya Uislamu. Wa awwalu man ahdathahu wabtaadahu hum ar-rafidatu al-ubaidiyun, na wa mwanzo kabisa ambaye kwamba alianzisha jambo hilo, alibuni jambo hilo la kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa walikuwa ni ar-Rafidha al-Ubaidiyun. Hawa ar-Rawafid al-Ubaidiyun alladhina yusammuna zuran wa talbisan lilfatimiyin, watu ambao kwamba wamejivika jina la al-Fatimiyin kwamba wao ni watu wa Fatima kwa madai yao ya uongo na kujivika jina hilo. Basi watu hao ndio watu wa mwanzo kabisa kuanzisha jambo la kushereheka, ima jambo la kukusanyika kwa siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibtadauhu, wameanzisha jambo hilo, maa mabtadauhu fi yaumi Ashura. Lakini si hilo tu, pana mengine katika mambo walioyaanzisha, mfano kwa siku ya Ashura pana mambo yanayofanyika katika mambo walioyabuni hawa arrawafid alubaidiyun almusammuna bilfatimiyin.
Katika siku hiyo ya Ashura, kama inavyojulikana na inavyoshuhudiwa kuwa wanafanya darbi sudur, yani wanapiga vifua, walatmi khudud washaji ruus, bali wengine utawakuta wanafanya nini? Wanajipasua vichwa, wa ghairi dhalika min albid'a, na mengineyo katika mambo yaliyoanzishwa na wao. Na wanaofanya hivyo wanakuwa wanaitakidi kuwa ni huzuni, ni huzuni ya maktali al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu, ya kufa kwa Husayn mtoto wa Ali radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili, fi amin wahidin, kwa mwaka mmoja. Bimaana wanaitakidi kuwa ni huzuni, wanaonesha huzuni wa kufa kwa Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma. Wa hadhihi haqiqatun tarikhiyatun la yunkiruha illa jahilun bitarikh. Na haya mambo ni mambo ya uhakika katika dini, katika tarikh, ni mambo ambayo kwamba yapo, mambo haya ambayo kwamba yanayofanyika katika munkarat, katika mambo mabaya, katika muhdathat, katika mambo yasiyokuwa na mfano kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala masahaba zake, wala wale waliofuatia masahaba na waliofuatia wao kwa wema. Falidhalika tajid anna al-Maqrizi satara fi kitabihi al-Khutat, utakuta al-Imam al-Maqrizi amefanyaje? Ameandika katika kitabu chake Al-Khitat katika safha ya 436, وذكر أنهم أحدثوا عددا من الموالد والاحتفالات البدعية, kwamba watu hao au marafidha ambao wanatambulika leo kwa jina la Mashia, pia ni katika majina yao hawa marawafid al-Ubaidiyun almusammuna bilfatimiyin. Hawa watu ametaja al-Imamu al-Maqrizi kuwa ahdathu adadan min al-mawalid, wameanzisha sherehe nyingi, yani pana idadi nyingi za sherehe ambazo kwamba zimeanzishwa na watu hao, wal ihtifalat albid'iyati, lakini pia sherehe ambazo kwamba ni za kiuzushi ambazo hazina mfano. Na katika sherehe hizo ni hii ambayo kwamba tutaizungumzia, Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, kuzalika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mmojawapo na ambayo kwamba tutaizungumzia. Wa maulidu Ali wa Fatimata wal Hasan wal Husain, lakini pia siku ya kuzaliwa kwa Ali, siku ya kuzaliwa kwa Fatima, siku ya kuzaliwa kwa Hasan, siku ya kuzaliwa kwa Hussein, wa ghairuha min almawalid, na mengineyo katika siku za kuzaliwa katika wema waliotangulia, wanakuwa wanawafanyia sherehe katika siku hizo zao za kuzaliwa. Hata addada 27 ihtifalan lahum, hata ikafikia kiasi ya kuwa al-Imamu al-Maqrizi ananukuu idadi 27 za sherehe ambazo kwamba zimebuniwa na zimeanzishwa na hawa watu marawafid ambao kwamba ni mashia. Lakin kullaha inqata'at bisuquti ad-dawlati al-ubaidiyya al-aam 567 ala yadi Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah. Lakini mambo hayo na sherehe hizo amenukuu al-Imamu al-Maqrizi kuwa ni sherehe ambazo kwamba zilikuwa zimekoma kabisa, sherehe ambazo kwamba zilikuwa haziendelee, zilikuwa zimeshimama katika daula ya Ubaidia ambayo kwamba ilikuwa ni mwaka wa 567 ya Hijiria.
Chini ya utawala na uongozi wa Salahuddin Al-Ayyubi rahimahullah, Allah amrehemu. Baada ya kufa kwake Salahuddin, fa ahyaha as-sufiyatu min ba'di dhalika bid'ata ihtifali biyaumi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa walioanzisha bida uzushi wa kusherehekea kwa siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa jambo hilo lilikuwa limekoma kabisa, lilikuwa haliendelei, lilikuwa limeshimama, basi waliolifufua, waliohuisha jambo hilo na ibada hiyo ni Sufia. Sufiyun min ba'di dhalik ndo walikuja wakafanya nini? Wakahuisha, wakaanzisha, wakafufua tena uzushi huo wa kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi wakawa wameihuisha, wameisisimua na ikaendelea fi yaumi nasi hadha, katika zama zetu hizi tunazoishi. Lakini pia upande huu wa Rawafid ambao kwamba walioianzisha, lakini ikatokea kushimama na ikaanguka kabisa, basi wakawa wamefanyaje? Wakawa wamehuisha bida nyingine ambayo kwamba ni ya yaumi Ashura, zile ibadat na amal wanazozifanya katika siku ya Ashura, wakawa wamefanya nini? Wamehuisha min jadidin, kwa upya, mpaka mustamaratan ila yaumi nasi hadha. Mambo yote yale yanayofanyika katika ibadat, katika amal kwa siku ya Ashura upande wa Rawafid hawa Mashia, lakini pia kutokanika na hawa masufi ambao kwamba wamehuisha, wamesisimua mkusanyiko wa kusherekea siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku hizi ambazo kwamba tunaishi kwa sasa. Lakini pia ukafuatilia vizuri na kutizama, si kwamba hawa marawafid kutokanika na tarikh ya al-Imam Ibn Kathir radiyallahu anhu, tarikh al-Bidayah wa Nihaya, ambayo kwamba ipo sahihi, si kwamba awalu man ahdathahu ni hawa marawafid, lakini anasema al-Imam Ibn Kathir radiyallahu anhu, wa kana ya'malu al-mawalid ash-sharifa fi Rabi' al-awwal wa yahtafilu bihi ihtifalan hailan. فابن كثير لم يقل إنه أول من أحدثه، وإنه قال إنه كان يحتفل به في ربيع الأول. Jambo hilo lilikuwa linafanyika katika mwezi ya Rabi'i al-Awwal, katika mwezi wa Rabi'i al-Awwal, lakini hajataja kwa nas ambayo kwamba inaonesha kuwa mtu fulani ndiye ambaye kwamba ameanzisha jambo hilo, kama ilivyonasibisha kwake kwa baadhi ya ulama na shuyukh ambayo kwamba wanatetea jambo hilo ya kwamba Sheikh Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya amesema kuwa alianzisha jambo hilo ni sahibu Irbil al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba katika tarehe wamelikanusha ahlul ilm ya kwamba hakutaja mtu aliyeanzisha, lakini wametajwa walioanzisha na ahadi, nyakati ambazo kwamba imeanzishwa sherehe hiyo ya kusherehekea siku ya mazao ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. والحقيقة التاريخية الثانية التي لا تقبل الشك أيضا uhakika wa tarehe ya upande wa pili ambayo kwamba haina shaka ndani yake, annahu lam yathbut anna athani ashara min Rabi'i al-awwal huwa yawm wiladati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwamba haijathibitika, haijahakikishwa kuwa siku ya 12, tarehe 12 mwezi wa Rabi'i al-Awwal ndiyo siku ambayo kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 12 mwezi wa Rabi'i al-Awwal, hakuna uhakika katika nini, katika tarehe kwamba hii ndiyo siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal al-arjah wal asah, kauli ambayo kwamba ni rajih na ni sahihi zaidi, annahu laysa yawma wiladatihi sallallahu alayhi wasallam, na siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa Rabi'i al-Awwal sio mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wathabit alladhi alayhi aktharu al-mu'arrikhin, kitu ambacho kwamba ni cha uhakika kimethibitika, ambacho kwamba kipo kwa muarrikhin, watu wa tarehe, watu wa historia, annahu yawmu wafatihi alayhi salatu wassalam. Hiyo tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal ni siku ambayo kwamba amekufa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kinyume na kuwa watu wanadai ndiyo siku aliyozaliwa sallallahu alayhi wasallam, na wakakusanyika wakaanzisha sherehe ambazo kwamba ndani yake pana munkarat, ndani yake pana mambo mabaya, ndani yake pana mambo maovu, ndani yake pana mambo machafu. Wadufina yauma thulatha, na akazikwa yauma thulatha sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha almaqal, na katika makala yetu hii, si kwamba sitazungumzia kusikanika na zile munkarati ambazo kwamba zinajumuika katika siku hiyo, katika siku ya kuzalika kwa Mtume, katika sherehe wanayoifanya, mambo ambayo kwamba yanaendelea pale ndani katika munkarati, katika mambo mabaya hatutayazungumzia, bal sayakunu alhadith insha Allah biidhnillah an shubuhati almujawizin lilihtifal bilmaulidi warududi alaiha. Mazungumzo yatazungukia kuhusikanika na shubha ambazo kwamba wanazileta wale wanaojuzisha, wanapasisha jambo hili la watu kukusanyika na kufanya sherehe kwa siku hii aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuleta rudud, kurejesha zile shubuhati ambazo kwamba wanaziweka mbele kwa kupasisha jambo hilo, pamoja na kuwa watu hawakubali kuwa neno la kusema kwamba ndani yake pana munkarati wal maasi, Lakini uhakika ndo hivyo, kukusanyika na kufanya sherehe au sherehe inayofanyika siku hiyo ya kuzalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake pana maasi yanaendelea na munkarati hivyo hivyo zinaendelea ndani yake. Fa inna taghyira ma anzala Allahu ta'ala ala nabihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa idafata sha'aira wa a'malin lahu wa idkhalaha fi ad-din shubuhatin yadda'iha ashabuha akhtaru min tilkum al-munkarat, kwa sababu kitendo cha kufanya mabadiliko katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala hajasherehesha katika sheria yake, hajaweka katika sheria yake, bal katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayana mfano mambo yale, bal ni mambo ambayo kwamba yanapelekea kuzidisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzidisha baadhi ya amali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na shubuhati ambazo kwamba wanazozidai watu ambao kwamba wanafanya kitendo hicho, basi utakuta kitendo cha kuzidisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta shubha hizo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akhtaru min tilkum almunkarat, ni jambo hatari zidi ya munkar ambazo kwamba zinaendelea katika nini, katika mkusanyiko huo. Yani kule kwao tu kuweka sherehe hiyo, kuchukua ibada hiyo na kuizidisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuingiza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatosha kuwa ni munkar zaidi ya munkarati ambazo kwamba zinaendelea ndani kwa ndani katika mkusanyiko huo, katika kupiga dufuf, katika kuimba, katika kutamka na kusifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matamshi ambayo kwamba ni ya kishirki, au kufanya istighatha kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal ikhtilat, na mkusanyiko ambao kwamba unachanganya baina ya tarafa mbili, baina ya kundi mbili, wanaume na wanawake wanakusanyika kwa sehemu moja. Basi moja kwa moja, kwa kuokoa muda, tutaziingilia baadhi za shubuhati ambazo kwamba huwa wanazileta wale wanaopasisha jambo hilo. Jambo la kwanza katika shubha wanazozileta ni katika ushahidi ambao kwamba wanastadili nao katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, antakuta aktharuhum, wengi wao, yastadilun bil ayati qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema ewe Muhammad, kupitia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa hivyo basi sherekeni, furahikeni. Haithu zaamu anna a'zama farahin huwa alfarahu bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam. Kupitia maana hii basi wakawa wamezani kuwa furaha kubwa ambayo kwamba wameruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifurahikia ni kufurahika kwa siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ikawa ndiyo fahamu yao kupitia aya hii kwamba ikiwa tumeruhusiwa kufurahika, basi itakuwa furaha kubwa, hakuna zaidi ya furaha kubwa zaidi ya kufurahika kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna al-ihtifala bihi ta'birun an hadha al-farah, na kushereheka kwa siku hiyo kuzalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni jambo ambalo kwamba linaingia kueleza na kuonesha na kutambulisha furaha ambayo kwamba amekusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Wa hadha qawlun lam yaqulhu ahadun min a'immati al-islam, wala hakuna yoyote ambayo kwamba amefahamu neno hili katika maimamu wa Kiislamu. Wama a'zamu fadla Allahi alaina wa ni'ama, na ilioje fadhila, zilioje fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Fadhila zipo nyingi, neema zipo nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba tuweze tukazichukua na tukafurahika. Famauliduhu ni'ma wa mab'athuhu ni'ma, kuzaliwa kwa mtume ni neema na kutuma kwa mtume ni neema. Wa hijratuhu ni'ma, kuhama kwa mtume kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni neema katika Uislamu, ulisababishia nusra Uislamu. Aw kullama tafaddala Allahu wa an'ama alaina ni'matan ja'alna dhaka al-yawm ihtifalan. Sasa je, fahamu hiyo basi ndio itakuwa imepelekea ya kwamba kila ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha, Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka neema zake kwetu, basi kwa maana hiyo ndio itakuwa kila fadhila, kila anapotufadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala, anapotunemesha Allah subhanahu wa ta'ala tu tunafanya sherehe. Jambo hili litakuwa halieleweki wala haliingii kwenye akili kwamba kila fadhila ambayo kwamba wewe utaifikia, kila neema ambayo kwamba utaikuta Allah subhanahu wa ta'ala mfano amekuneemesha, basi moja kwa moja itabidi ufanye nini? Ufanye sherehe kwa neema hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Hii bila shaka ni fahamu ambayo kwamba iko mukhalafa, ni fahamu ambayo kwamba ipo kinyume na ni shubha na madai ambayo kwamba yapo kinyume kabisa. Lakini fadhila na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ima ameamuru Allah subhanahu wa ta'ala kuzifurahikia katika aya hii, haijamaanisha kuwa ni hiyo siku ya mazao ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal wa innama huwa alquranu wama nazala bihi min shara'i alislam. Fadhila ambazo kwamba zimekusudiwa katika aya hii na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba twapasa kufurahikia ni Qur'an na yale ambayo kwamba yameteremka katika Qur'an, katika sheria za Uislamu, kama fil ayati allati qablaha, kama ilivyotajwa katika aya iliyoanza katika aya hii iliyokamilishwa kwa shubha na madai ya wanaotetea jambo hilo la kushereheka kwa siku ya kuzaliwa kwa Mtume. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaatkum maw'izatun, hakika imeshakujieni maw'idha min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun lima fi sudur, na ponyo ambayo kwamba inakuja kuponya yale yanayopatikana katika mioyo, wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, lakini pia ndani yake pana uongofu na rehma kwa waaminifu, ambayo kwamba ni Qur'an ambayo kwamba imeteremka, mauidha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea na kutuwekea sisi ni Qur'an, na Qur'an hiyo ndio ambayo kwamba imefungamana na nini? Na shifa. Fihi shifaa'un linnas, ndani yake pana nini? Pana shifa. Wa hudan wa rahma, ndani yake pana rehma, ndani yake pana uongofu kwa waaminifu. Warahmatu hiya albi'thatu warisalatu kama qala Allah ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini rehma ambayo kwamba pia imekusudiwa hapa ni kutuma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupewa ujumbe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma isipokuwa uwe ni rehma kwa wana ulimwengu. Na akasema katika maneno yake sallallahu alayhi wasallam, inni lam ub'ath la'anan, kwamba mimi sijatumilizwa kuwa niwe ni mwenye kulaani, niwe ni mwenye kuwakazia watu, ni wenye kuwabania watu, mwenye kuwashtumu watu. Wa innama bu'ithtu rahmatan, katika hadithi ambayo ipo kwa Imamu Muslim, na hakika mimi nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala niwe ni rehma, huruma kwa ulimwengu. Walam yadhkur ayu mufassirin lilqur'ani alkarim hadha almaana alladhi dhakaruhu, bal maana ambazo kwamba tumetoka kuzitaja, ima kubainisha madai ya wanaopasisha jambo hilo ya kuwa katika fadhila na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kushereheka kwa siku ya kuzalika kwa Mtume. Hakuna yeyote katika wafasiri ambaye kwamba ameelewa maana hiyo kwa makusudio ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi takuwaje maana hiyo haijapatikana kwa wafasiri, wala jambo hilo halijapatikana kwa sahibi risala sallallahu alayhi wasallam, mtume mwenyewe aliyepewa ujumbe, aliyeteremshiwa aya hiyo, hajafahamu maana hiyo, hajaelewa maana hiyo ya kwamba aya hiyo imeteremka fi maulidihi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba aya hiyo imeteremka ajili ya kujuzisha na kuwaruhusu watu wakusanyike kwa kushereheka kwa siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yahtafilu bimaulidihi, wala yeye mwenyewe hajasherehekea siku ya kuzalika kwake. Wala yubalighuna bihadha almaana, wala hajatufasiria maana hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia la ajabu zaidi katika shubha ambazo kwamba wanazileta wanastadili nazo katika pia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, basi kwa wale ambao kwamba watamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'azzaruhu, Wakamheshimu, wanasaruhu, wakamsaidia, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakafata nuru ambayo kwamba ametumilizwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ulaika humul muflihun, basi hao ndio ni kufaulu. Wakachukua maana hii na aya hii wakadai ya kwamba kushereheka kwa siku ya kuzalika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ikram kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'dhimi sha'ni, na kutukuza jambo hilo la kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitia maana hii kwamba sisi tunamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba sisi tunamtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba sisi tunamsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunafata nuru aliyotumilizwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Basi inatubidi kumkirimu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuadhimisha jambo hilo la kuzalika kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna maana kama hiyo. Wa hadha kulluhu min aljahl, na haya yote, madai yote haya ambayo kwamba wanayaleta ni katika nini? Ni katika ujinga wa kufahamu maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna laysa fil ayati ma yadullu ala anna al-ihtifala bimaulidihi alayhi salatu wassalam, hakuna jambo hilo ambalo kwamba linakuja kuonesha katika aya hii kule kukusanyika na kushereheka kwa siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo hilo kabisa jambo ambalo kwamba waziwazi halifungamani na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik istidlaluhum bilhadith alladhi akhrajahu Muslim an Abi Qatadata al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi ithnain qala dhaka yawm wulidtu fihi. Katika madai yao wanaoyaleta kwa kupasisha jambo hilo la kukusanyika na kufanya sherehe, kuimba na kucheza na kuleta sira za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, mambo yote wanayoyafanya pale wamejinasibisha kwa maneno yake sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba ipo kwa Imam Muslim ambayo imetoka kwa sahaba Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume suila an sawmi ithnain, ameulizwa zidi ya kufunga siku ya Jumatatu. Qala dhalika yawm wulidtu fihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiyo ni siku ambayo kwamba nimezaliwa ndani yake. Haithu zamu anna hadha al-ihtifalu minhu biyawmi wiladatihi sallallahu alayhi wasallam, kutokanika na maneno haya basi wakadai kuwa siku ya kushereheka kwao ni siku ambayo kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha tafsir lilhadith lam yaqul bihi ahadun min alulama wa shurah alhadith alawail, wala waliotangulia katika maulama wala katika ulama alhadith, maulama wa hadith, hakuna yoyote ambaye kwamba amefahamu maana hiyo ya kwamba kufunga kwa Mtume kwa siku ya Jumatatu inamaanisha ya kwamba ni siku ambayo kwamba Mtume amezaliwa, ndio maana akafanya sherehe ya aina hii ya kufunga. Na laiti ingekuwa ni hivyo basi ilikuwa basi wachukue mfano aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba twashereheka kwa siku aliyozaliwa Mtume kwa kufunga. Maana yeye alivyofanya yeye kama yeye ilikuwa ni kufunga siku ambayo kwamba amezaliwa, na wala sio kufanya sherehe, kupika chakula, kukusanya watu, kuimba na kusifu, kuleta sira Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal wao wameenda kinyume na maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala kinyume na namna walivyofahamu shurahul hadith, watu wanaosherehesha maneno ya sallallahu alayhi wasallam. Fal-Imam an-Nawawi wa huwa ashharu man sharaha ahadith as-sahih Muslim lam yastadillu bihadha alhadith ala ihtifali maulid nabii sallallahu alayhi wasallam.
Wala Imam An-Nawawi ambaye kwamba ndiye mashuhuru zaidi katika watu ambao kwamba wamesherehesha, wameleta shuruh katika nini, katika ahadithi za al-Imam Muslim, hajastadili, hajajiegemeza katika hadithi hii ya kwamba yaumu wulidtu fi, siku ambayo Mtume amesema amezaliwa ndani yake, Ndio maana akafunga. Basi hajastadili na hadithi hii na maneno haya kuwa ndiyo ambayo kwamba anafanya nini, yanapasisha kushereheka kwa siku ya kuzaliwa kwake sallallahu alayhi wasallam, kwamba labda hii inaingia katika kushukuru neema hiyo ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini shukuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kama yeye binafsi, shukrani aliyokuwa anaionyesha, inama yakunu bisiyami yaumi alladhi wulida fihi, ni siku ambayo kwamba alikuwa anafanya saum, alikuwa anafunga siku hiyo alizaliwa, bal akaifanya ni kila wiki ikifika hiyo siku ya Jumatatu akawa anafunga sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakawa wamehuisha jambo hilo na wakaendelea katika jambo hilo mpaka uhai wao ukafikia mwisho. Walaysa alihtifal, na kwamba kuchukua siku hiyo na kufanya sherehe na kuleta anashid tofauti na qasaid na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyofanya wao, ndio maana ya kufunga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku hiyo. Hakuna amri kama hiyo kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala katika masahaba sallallahu alayhi wasallam, wala tabi'ina wa tabi'ihim, hakuna yote katika wao ambao kwamba wameelewa maana hiyo. Wanabii sallallahu alayhi wasallam huwa ahrasu nnasi ala shukri rabbi, yeye mwenyewe ndiye wa mwanzo katika watu ambao kwamba walikuwa wanaonesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanaleta shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'lamuhum bikayfiyati dhalik, lakini yeye ndiye mtambulishi mkubwa wa kuonesha mfano katika jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikafikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuonesha mfano ya kushukuru katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaamuru kufunga siku ya Ashura, wa huwa yawmu alladhi najjahu Allah fihi nabiyuhu Musa min Fir'aun, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala najahu Musa, alimwokoa nabii Musa kutoka Fir'aun, kama faala dhalika an-nabii sallallahu alayhi wasallam waja'alahu sunnatan li ummatihi ila yaumi al-qiyama. Akaichukua siku hiyo na akaiadhimisha na akaamuru siku hiyo iwe ni siku ya funga, akaifanya kuwa ni sunna ambayo kwamba inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hii ni kaifia, ni mfano ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe ameonyesha katika anwai shukr, katika aina za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kuwa ni siku ambayo kwamba ameokoleka nabii mwenzake Nabii Musa alayhi salam na watu wake kutokanika na shari na fitna za Firaun alayhi la'n. Jambo lingine katika shubha ambazo kwamba wanazileta katika shubha za ajabu kabisa, annahum yastadilluna binusus al-amri bis-salati was-salam ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa ahadithi madhi an-nabii nafsahu. Wanaleta shubha ambazo kwamba wa alaykum salam wa rahmatullah, wa alaykum salam wa rahmatullah, ambazo kwamba ni nusus ambazo kwamba zinakuja kuamrisha jambo la kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume mwenyewe kuisifu nafsi yake sallallahu alayhi wasallam, wa madhi sahabati radhiyallahu anhum lahu bihadaratihi, na kuchukua masahaba Si kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kwa masahaba wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani wamemsifu sallallahu alaihi wasallam na yupo anawatizama. Lakini pia nusus ambazo kwamba zimekuja, ushahidi ambazo kwamba zimekuja, ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii na amri ambayo kwamba ipo ndani yake ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wameichukua na kustadili nayo kuwa ni jambo ambalo kwamba linajuzisha na kupasisha jambo hilo la wao kukusanyika na kufanya wanaoyafanya kwa siku hiyo ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulun المولد ليس فيه إلا صلاة وسلام على النبي صلى الله عليه وسلم ومدح له. Kiasi ya kuwa wanasema kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafanyi jambo hilo isipokuwa ndani yake pana nini? Pana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtakia sala na salam, kumtakia rehma na aman na kumsifu sallallahu alaihi wasallam. Basi wakawa wanaulizia sasa itakuweje kutokanika na amali ya kumsifu Mtume, kumtakia sala na salamu Mtume, itakuwaje jambo hili linakatazwa kwetu sisi kufanya? Itakuwaje jambo hili ni jambo ambalo kwamba halipendezi? Waragma anna hadha ghairu sahih, na wanavodai hivyo basi ni kwamba si sahihi. Falmaulidu fihi af'alun kathira, sahihi ni kuwa maulid, mkusanyiko huo wa kushereheka kwa siku ya kuzalika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake pana vitendo vingi sana. Ukhra muharramatun kama sabaqa al-isharatu ilayhi, mengineyo yanayofanyika ndani yake ni nini? Ni haram kama tulivyotangulia kuashiria, kama kufanya istighatha kwa Mtume, lakini pia matamshi ya kumsifu Mtume ambayo kwamba anapelekea mfano kama hivi ya istighatha, lakini kukusanyika ndani yake wanaume na wanawake na kufanya aina za anashid wa qasaid ambazo kwamba lam yakun lahu mithalu sabiqa, ambazo kwamba hazina mfano ya waliotangulia. Lakini ulama wametaja kuwa katika sehemu ya kumsalia na kumsifu Mtume sio ndio pametokea tatizo ya jambo hili, kwa sababu ulama ambao kwamba wameweka rudud dhidi ya jambo hili la kukusanyika na kufanya sherehe ya siku ya kuzalika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajafanya rudud, hawajarejesha mambo hayo na kuyakataza kwa sababu kwamba Mtume anasaliwa, kwa sababu Mtume anasifiwa. Bali utakuta yusalluna alayhi daiman wa abada. Katika wale ulama wanaokataa jambo hilo, wanaorejesha jambo hilo, ni watu ambao kwamba daiman wanamsalia na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan an-nizaa, mgongano na utofauti si kwamba limetokea kwa jambo la kumsifu Mtume wala kumsalia Mtume abadan. Hiyo sio sahihi. Wa bikhasatin yawm aljumaa, mpaka siku ya Ijumaa asaliwe Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika maneno yake sallallahu alayhi wasallam, na sio kuchukua siku moja na kuifanya ndiyo siku adhim, kuitukuza, kumsifu Mtume, yani kitendo ambacho kwamba kimekatalika kwa ahlul ilm katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuzidishwa ibada hiyo ambayo kwamba ni ya kujumuisha watu wanaume na wanawake, na wakafanya mambo mengi ambayo yanayofanyika ndani yake pale ajili ya kufanya nini?
Ya kushereheka kwa siku ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal shubuhati zipo nyingi sana, lakini kutokana na muda hauruhusu kuzichambua na kuleta rudud za ahlul ilm dhidi ya shubha hizo, bali insha Allahu taala kwa maelezo haya machache tutakomea kwa hapa.
هذا 850. 8 يعني هو يرتفع كل يوم.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala.